Siku zote unaambiwa wasanii ambao wako chini ya record label tofauti tofauti, mfano hapa Tanzania ambao wako chini ya Kings Music, lakini ambao wako chini ya Kondegang, wasanii ambao wako chini ya WCB Wasafi, maybe wasanii ambao wako chini ya Too Much Money, wakiwa ndani ya record label zao wanakuwa hawawezi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kule nje. Kwa ndani mle wanakuwa wanaona kama record label zinawasumbua, wanakuwa wanaona kama vile wanapoteza muda mwingi, wanaona ni vizuri waweze kutoka humo kutoka ndani ya record label ambazo wamekuwa wakifanya nazo kazi na kwenda kujitegemea. Lakini rahasha, hebu jaribu kuondoka ndani ya record label hiyo na uende kujitegemea. Hapo ndio utaweza kuona kwamba maisha nje ya record label yamekaa vipi na kujisimamia kimuziki kumekuwa kuna changamoto za aina ipi, ndipo wamekuwa wanakuja kurecognize baada ya kuwa wamekutana na hizo changamoto nje ya record label. Bana, kunalo wimbi kubwa la wasanii kuondoka ndani ya record label ambazo wamekuwa wakifanya nazo kazi. Tunakumbuka pia msanii Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akifanya kazi na record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King, Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini alijiondoa chini ya record label hiyo. Wasanii ni wengi ambao wameondoka kwenye record label, wengine wakaanza kujutia jutia na maisha yamekuwa ni magumu. Mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni mtu mzima Nuhu Mziwanda. Amewahi kuweka wazi kwamba wasanii wanaoondoka kwenye record label wanawashangaa sana kutokana kwamba kuna maisha magumu nje ya msanii kuwa chini ya nje ya, yani kuna maisha magumu msanii kuwa nje ya record label kutokana kwamba kuna changamoto nyingi, kila kitu inabidi ujipambanie, inabidi usimamie muziki wako, inabidi uhakikishe una shoot music video, inabidi uhakikishe una record audios tofauti tofauti wewe mwenyewe kwa kujisimamia, kwa kujilipia studio session na vitu fulani kama hivyo. Na ameweka wazi kwamba kumekuwa kuna changamoto tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakikutana nazo. Sasa tunafahamu kabisa kwamba msanii ASLAY ni mmoja kati ya wasanii ambao wana historia kuweza kupitia anguko kubwa kimuziki, na anguko hilo liweza kumhusisha yeye na muziki wake kutokana kwamba baada ya kuwa ametokea Yamoto Band, I mean alianzia Mkubwa na Wanawe, akawa amejiunga na Yamoto Band ambapo alikutana na marafiki zake kwa maana ya Enoch Bella, Beka Flavour na Malomboso, wengi tukimfahamu kama Mbosso this time around, ambaye this time around anafanya kazi na WCB Wasafi ya mkali Diamond Platnumz, Mzee King, Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyangi. Baada ya hapo aliamua kuanza kufanya kazi yake peke yake akiwa na meneja wake, mmoja kati ya watu ambao alikuwa na historia kufanya nao kazi kule Mkubwa na Wanawe, si mwingine ni mtu mzima Chambuso. Sasa baada ya kuwa amekutana nao, aliamua kufanya naye kazi pale, ndipo aliachia ngoma back to back, ngoma kama Mhudumu, ngoma kama Mama, ngoma kama ngoma tofauti tofauti ambazo ASLAY aliweza kuziachia na aliweza kuziachia kwa mkupuo, na ni ngoma ambazo ziliweza kupata mapokezi makubwa kutokana kwamba ngoma za ASLAY zinapendwa na kila rika, tunaweza tukasema hivyo. Awe ni mbaba anapenda ngoma ya ASLAY, awe ni mama anapenda ngoma ya ASLAY, awe ni mdada anapenda ngoma ya ASLAY, watoto ndo usiseme. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kutake over kwa kipindi kile, aliweza kupata shows tofauti tofauti za Fiesta ambazo ziliweza kumfanyia aweze kukaa kwenye peak nzuri kimuziki na aweze kuhakikisha anaweza kutake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Lakini baada ya hapo ameweza kueleza vizuri kupitia katika dokumentari yake ambayo inafahamika kama Mimi ni Bongo Flava, ambapo aliweza kuweka wazi baadhi ya vitu vingi na aliweza kuweka wazi kwamba pombe pamoja na wanawake ni vitu ambavyo vilimwangusha na kuweza kumtoa kwenye reli, na tunaweza tukasema ndio vitu ambavyo vilisababisha aweze kupotea kimuziki kipindi ambacho yeye yupo kwenye hit au kipindi ambacho alikuwa kwenye peak, anaachia ngoma kali, anafanya shows kali, anafanya music videos zenye ku make sense, lakini alikuwa anahakikisha kila kitu kinaenda kama ambavyo kimekuwa planned to be. Kwa hiyo unaweza kuona kwa the way ambavyo ASLAY ni mmoja kati ambao alijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muziki wake unafika kule ambako unastahili kuweza kufika. Sasa amekuja kwenye kipindi cha comeback, lakini ni kipindi ambacho yeye mwenyewe ameona sio kesi wala sio dawa, ameona ni bora aweze kuja akiwa chini ya record label.
Ukiachana na hizi picha ambazo sio rasmi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, most especially Instagram, zikimuonesha yeye akiwa ana saini makubaliano fulani yeye pamoja na HARMONIZE. Wengi hatujajua ni kama anasaini mkataba pale Konde Music Worldwide au anasaini makubaliano maybe ya kufanya kazi kwa muda, maybe kufanya ngoma au kufanya video au kufanya kitu tofauti tofauti. Pengine hatujaweza kujua, lakini tunategemea kwamba kutokana kwamba ASLAY ni mwaka tatu ambao ana ushawishi mkubwa, HARMONIZE mwaka tatu ambao ana ushawishi mkubwa, pengine tutegemea tutaweza kuona vitu tofauti tofauti wakiwa katika comeback hii ambayo wanategemea kuifanya hivi karibuni ya ASLAY pamoja na mtu mzima HARMONIZE Manenga Jeshi Tembo CEO ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini tayari ameshatangaza ujio wa ngoma kadhaa ikiwemo ngoma ambayo inafahamika kama For Me. Ni wakati ya ngoma ambayo imemshikisha HARMONIZE. Tunategemea kwamba itaweza kutoka tarehe yenyewe ambayo itakuwa ni tarehe ya tarehe 29. Pengine tutegemea itakuwa ni bonge la comeback kutokana kwamba ni mwaka tatu ambao wamesha tease ngoma hiyo. Inaonekana ni ngoma ambayo itakuwa lit sana. Inaonekana ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa inasumbua sana. Ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa na mapokezi ya kutosha hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania. So let us wait and see ni kitu gani ambacho kita happen. Lakini mwishoni mwa video hii nategemea kutoka hapo kuna maoni yako, tunaweza kunitupishia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya bado ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kama utajiunga na sisi na yale maendeleo makali ambayo una deserve kuweza kuyapata, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Shout nyingi ziende kwa wanetu kutoka na mipaka ya 254 Bongo Tanzania, 256 Uganda, 254 Kenya. Ni wana ambao wamekuwa mkihakikisha sisi tunapata mapenzi ya kutosha, tunapata love la kutosha, tunapata mapokezi ya kutosha, na kazi zetu pia zimekuwa zikipokelewa inavyostahili. Why you got to know, I gotta know more as you say, but what I can say, I do thank you for each and everything, and if you got a comment, please drop your comment in the comment section. Utakuwa ni mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, unyama ambao utauonyesha kwenye comment section utakuwa ni mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe pia, utakuwa mwakati ambao mmeweza kutisha. Na tumekuwa tukipenda sana the way ambavyo mnakuwa mnatuwekea comment zenu kwa comment section, mna like, mna share kazi zetu. Ni kitu ambacho kimekuwa kinatupa nguvu za kutosha, na tumekuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea kile kitu ambacho umekuwa unastahili kuweza kukipata kutokea kwetu. Tunazungumzia Tinga namba moja, sisi kama Elly Media. Unyama umekuwa ni mwingi sana kwa comment section, tumekuwa tukisapotiana sana, na nipende kutoa shout kwa wanetu wote ambao mmekuwa mnahakikisha muziki wetu unaweza kufika kule ambako unastahili kuweza kufika. Got no more to say, but all I can say is thank you for each and everything. I sign out, boom shakalaka.